Hali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya BigNews TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa nikukumbushe kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, tumkumbushe kwamba asisahau kusubscribe au kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kujihakikishia kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba mwanafamilia, kama tunavyofahamu klabu Young Africans imetambulisha uzi wake mpya ambao umeonekana kuwa kivutio au umeonekana kuwa ni uzi ambao katika swala zima la utambulisho naweza kusema kwamba mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa upande wa mashabiki na kwa upande wa football kwa ujumla. Ni kwamba tunaweza kusema kwamba Young Africans wamewini katika swala zima la kutambulisha uzi wao mpya. Hii ni kutokana na namna ambavyo wameitambulisha jezi hiyo. Sasa ni kwamba kitu ambacho kimekuja kuongezea kivutio zaidi ni pamoja na video ambayo ikionekana ikimuonyesha mchezaji wa Young Africans, namzungumzia Pacome, akidance au akicheza akiwa na mwanadada huku akiwa amevalia uzi wa Yanga ambao uzi huo ndio uzi mpya ambao umetambulishwa hii leo kuhusiana na kwamba uzi huo ndio utakaotumika kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba video hiyo imekuwa kivutio hususan kwa wafuatiliaji wa football, ni kwa namna ambavyo mchezaji huyo akiwa amevalia uzi huo mpya wa Young Africans huku akidensi, na kwa namna ambavyo ilionekana ni kwa namna gani mchezaji huyo huo uzi ulimpendeza kwa namna alivyokuwa ameuvaa na namna ambavyo alikuwa anaonyesha kipaji cha kudensi kwenye uzinduzi wa jezi hiyo mpya ya Young Africans. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa namna ambayo promotion wanaitumia Young Africans, naweza kusema kwa mwaka huu wamewini kwa asilimia kubwa sana. Hii ni kutokana na namna ambavyo wamepromote jezi hiyo kwa namna mbalimbali, hususan katika swala zima la kuitangaza jezi yao mpya, na hii itaongezea mauzo hususan katika namna ambavyo wanaipromote, kwa sababu itaongeza ile hamasa ya mashabiki kwenda kuinunua jezi hiyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba strategy ambayo ametumia Yanga ni strategy ambayo naweza kusema kwamba hii imeleta matokeo makubwa ambayo ni matokeo chanya kwa upande wa club, kwa sababu club itanufaika zaidi na mauzo ya jezi hiyo mpya ambayo imeshatambulishwa kwa ajili ya kutumika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa nikwambie mwanafamilia, niendelee kukukumbusha ya kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu, kwa sababu tazidi kuwekea habari kemkem za michezo na taarifa zingine.